Wakati kiti cha enzi kimetoa mamlaka kwa wale malaika saba waliokuwa wamemzunguka Tundu Lissu, walianza kumpaka mafuta, ambapo nilipomuuliza Roho Mtakatifu nini maana ya mafuta yale, Roho Mtakatifu aliniambia ya kwamba yale ni mafuta ya utawala. Ndipo ilitoka sauti katika kiti cha enzi ikisema, msimguse, msimguse, msimguse huyu, maana kiti changu kimemchagua na nimempa mamlaka, nimempaka mafuta kwa ajili ya mafuta ya utawala. Msimguse wala msimfanyie kitu kibaya. Nilipokuwa ninaisikia ile sauti, ghafla alitokea malaika mwingine ambaye alishika ni kama jagi ambalo lina maziwa. Lile jagi nikakuta kuna malaika wengine wawili wanamshika Tundu Lissu kichwa, alafu yule malaika anamnywesha Tundu Lissu maziwa. Nilipomuuliza Roho Mtakatifu nini maana ya maono haya, Roho Mtakatifu aliniambia ya kwamba Mungu ameweka kitu special ndani ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo ikiwa kuna mtu anahitaji kufanya kibaya juu ya mwili wake, ile sumu haitaweza kumzuru Tundu Lissu mpaka amalize assignment ya Mungu aliyopewa. Lakini pia nikawa nataka nijue juu ya lile jagi ambalo ndani yake kuna maziwa, na namuona malaika anamnywesha Mheshimiwa Tundu Lissu maziwa. Nikataka nijaribu nijue nini maana ya maziwa yale ambayo yapo katika jagi na ni kwa nini ananyweshwa. Roho Mtakatifu akaniambia ya kwamba yawezekana Mheshimiwa Tundu Lissu atapewa sumu. Kuna watu watajaribu kumpatia sumu, kuna watu watajaribu kumuingizia sumu mwilini, lakini kwa sababu kuna nguvu ya Mungu, nguvu isiyo na mwisho, nguvu isiyo na mipaka, sumu hiyo haitaweza kufanya kazi mpaka assignment ya Mungu iweze kuisha katika mwili wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini sikuishia hapo tu kumuuliza Roho Mtakatifu juu ya yale maziwa peke yake. Nilijaribu kwenda mbali hata kuuliza vitu ambavyo havionekani katika maono. Nikamuuliza, sasa je, utawala gani ambao utampatia Tundu Lissu? Roho Mtakatifu akanichukua akanipeleka sehemu ambayo ulikuwa kama ni uwanja wa mpira. Nami nilipokuwa nikitazama, nilikuwa nawaona watu wa aina mbalimbali, wa vyama mbalimbali, wakiwa wamevaa sare zao. Kikubwa na cha ajabu ambacho nilikuwa naona katika uwanja ule ni kwamba kuna mashabiki walikuwa wamevaa nguo za CCM, kuna mashabiki walikuwa wamevaa nguo za Chadema, kuna mashabiki walikuwa wamevaa nguo za CUF, kuna mashabiki walikuwa wamevaa nguo za NCCR Mageuzi, kuna mashabiki walikuwa wamevaa nguo za SSK, kuna mashabiki walikuwa wamevaa nguo za UDP. Nikamuuliza Mungu pia nini maana ya ndoto ile. Lakini ghafla nashangaa jinsi ambavyo watu wamevaa nguo tofauti tofauti na wote wana furaha, si wa Chadema, si wa CCM, si wa CUF, si wa NCCR Mageuzi, si wa UDP. Ghafla niliona farasi mbili ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu amepanda, lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kupanda. Lakini cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba wakati wanashindana watu wawili hawa kwa sababu wamepanda farasi, ghafla niliona ya kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangulia. Alipokuwa ametangulia, amempanda farasi, akamwacha umbali mkubwa sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Ghafla kuna roho ya kimungu ikamwingia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuja kumsaidia Mheshimiwa Tundu Lissu ili wawe sambamba.
Kwa sababu yeye alipokuwa akitangulia, tazama kelele uwanjani zilikuwa zimeacha. Zilikuwa zimeacha kabisa kelele. Kelele zilikuwa hazipigwi. Baadaye nikamuona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepata roho ya huruma. Nitaendelea.